Lakini kitu kikaniambia mimi nimeota hii ndoto kwa sababu toka mwanzo nilikuwa naogopa kulala kwamba nitafanyaje, nitakufa, lakini hii sio ndoto, yani haya ni mawazo. Naongea kwenye ndoto najiambia kabisa hapa unaota, hapa hujafa, hapa unaota.
Unapata imagination mbili, yani kwamba
Mbili at the same time. Sasa mimi kitu ambacho kikanipata nikawa nasikia ubaridi kwenye miguu. Yaani miguu sisikii. Lakini pia huko huko kwenye ndoto nikajiongelesha miguu si umeiweka juu ya mto. Kwa hiyo kuna namna fulani imepata nini? Ganzi. Lakini kuamka kusema sasa niitoe siwezi. Niamke sitoi, lakini naona wale watu wapo, yani kaburi limechimbwa alafu pembeni kumezungukwa migomba. Yaani ile eneo la chumba tena hakipo. Yaani eti mimi nipo kwenye kitanda alafu pembeni ni sehemu wanachimba kaburi. Sasa akawa anasema mkimzika mtu sehemu au watu sasa wachimba makaburi anasemaje? Mkimzika mtu sehemu ambako kuna kaburi nyingine mkiweka mashada inatakiwa na hizo kaburi nyingine zifanyeje? Ziwekewe mashada. Sasa akachimba lile shimo, mchimbaji mmoja akasema kaburi hatujaliweka nini? Misalaba. Makaburi ya Wakristo huku pembeni kwenye kuta kuta hivi wanachongaga misalaba. Sasa ile likawa limechimbwa tu kama shimo, huyo jamaa mmoja akawa anamwambia mwenzie, yani kaburi limekuwa kama shimo.
yaani hiyo misalaba inawekwa ndani ya shimo ile
Sio misalaba ya mbao, yani kule kwenye ukuta wanatengeneza msalaba.
panavyochimbwa kwa humo humo ndani
Wanatengeneza huku, huku, huku na huku. Sasa lile likachimbwa tu ti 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 futi 6, basi halina kiashiria chochote kama boksi.
kama box tu,
Huyo mtu mmoja akamwambia sasa mbona hujachimba msalaba? Akamwambia hiyo haina cha msalaba babu, huyu anawekwa hivyo hivyo hivyo. Sasa appearance ya ile kaburi na sehemu ambako nazikwa ni nyumbani, kuna makaburi huko kwetu huko Tarakea, kuna makaburi ya familia. Na mimi nazikwa kabisa, yani na ile kaburi linapochimbwa nasoma kabisa msalaba mwingine hapo unakuaga wa bibi yetu, maandiko sijui na nani, tarehe ya kufa ya kuzaliwa. Lakini na mimi niko na kitanda pale makaburini nimelala na kaburi linaendelea kufanyaje? Kuchimbwa. Sasa huku kwingine sasa nikawa mimi nasemaje, nikawa nasema ili swala la kaburi achana nalo, mimi ngoja niendelee kufanyaje? Kulala. Yaani watu wanachimba kaburi hapo, lakini kichwa changu nasema achana nao waendelee kuchimba kaburi, mimi naendelea kufanyaje? Kulala. Ilo swala la kaburi lilikuwa linaendelea, lakini mimi huku kwingine na kuwepo na moto, kuna pale tulipokuwa tunafanya kazi kuna mkaka mmoja yupo sio bubu, lakini kumsikia sauti yake ni kipengele. Toka alivyokuwa anakuja kule tulipokuwa tunakaa mwanzoni ni ndugu na hao watu. Lakini ni mtu mmoja yupo kama sijui amefanywaje, kutembea anatembea vizuri, anachangamka, unamkuta yani amechangamka, anatabasamu, lakini haongeagi. Haongei. Mimi nikawa naota nipo mle ndani ananiongelesha. Alafu ananiongelesha lugha ambayo yani yeye anavyoongea mimi eti nashangaa namjibu hiyo lugha, lakini mimi najiuliza, yani nimekaa, yani najiuliza eti nimekaa na watu muda mrefu mpaka lugha yao naanza kufanyaje kuiongea, lakini ni kwenye ndoto. Nikawa najiuliza mbona mkaka siku hizi ananiongelesha mimi, na kati in a real way sijui ni bubu, mimi sijui kama ni bubu au anakuaga na mudi ya kutokuongea, mimi sijai kumuelewa, lakini sio muongeaji. Hata nguo zake hawezi akatoa watu akamfulia, anafua nguo zake anaziweka kwenye pale kwenye bikoni anaanika mwenyewe. Hataki sijui kufuliwa wala nini.
hana story na
Anaga story na mtu, na toka akijaga kule hata akitaka maji anaenda na nani kwenye disposal ile anachukua maji anakaa. Hawezi akamuuliza mtu akamwambia kitu chochote. Tofauti na wale wengine, leta kitu fulani, sijui nini, pasha hiki pasha hiki. Vitu vyake unamuona ananyanyuka mwenyewe, anaingia kama kwenye friji anachukua, anaweka kwenye sahani, anaweka kwenye microwave, anajipashia, anakaa anakula. Akitoka hapo na hiyo sahani, anaiosha, anairudisha. Yaani ni mtu yupo hivyo. Nikawa naona ananiongelesha, afa anavyoniongelesha akaniambia twende tushuke kwenye hizo ngazi, tuende sehemu, kama akanitajia duka ambalo liko tu chini hivi. Sasa tulivyoshuka tukavuka barabara. Kuna barabara ya lami, tukavuka afu ndo tunaingia kwenye hayo maduka. Kuingia kwenye hayo maduka baada ya kuvuka barabara haikuwa tena ni eneo la maduka, ikawa tunatokea uwanja wa mtaani kwangu ambako tunakaa. Yaani huko ambako tunakaa huko Dar es Salaam. Nikawa natokea kichochoro ambacho kinatuleta uwanjani. Mimi nikamwambia hapa kwa saizi wanapora sana, tusipite. Yaani kwenye ndoto, lakini namwambia kwamba hii njia kuna wauni sehemu fulani tusipite. Akanambia twende, mimi siogope wauni na sijabeba simu. Mimi nilikuwa na shilingi 5,000 ambayo ndo tulikuwa tunaenda kununua hicho kitu tulichokifuata. Tukafika mpaka pale, mimi nikamwambia usiongee, usiwashe simu. Akasema sina simu. Tumeenda tumetembea tembea tumetembea tembea, mimi namwambia sehemu yenyewe anakokaa pale tunaona vijinja vya bangi bangi vya sigara vipo kwenye giza. Namwambia watu wenyewe wale pale, kugeuka yule mtu hayupo.
Yaani tupo pale uwanjani, wale wauni wapo kama nilivyomwambia, na nisema mpaka hata sasa hivi ukipita jioni wauni wapo. Sasa ile eti kumwambia kwamba watu wenyewe hawa hapa, kugeuka yule mtu akawa hayupo. Kwenye ndoto sasa mimi nikawa nasema ah, huku naota. Sasa akili inaniambia niamke. Niamke, ndoto zishakuwa nyingi, afu mimi najiambia kwamba umelala chali ndio maana unaota mandoto mabaya. Mimi hata mchana nikilala chali naota mandoto mabaya sana. Nikasema ngoja nigeuke, kugeuka siwezi. Sasa kugeuka mimi nilikuwa nimelala nimeangalia dirishani huku. Sasa huku ninakogeuka ndo sehemu ya kushukia kuna space. Nikajikongoja, nikajikongoja, nikasema acha nilale upande, nikalala. Kugeuka hivi sasa ndo nageukia pale ambako wanachimba nini? Kaburi. Kaburi limeisha kamilika muda huo nasikia ibada ya mazishi inaendelea, wanasoma risala yangu mimi. Marehemu sijui alifanya fanya nini, risala yenyewe fupi. Marehemu kafa kahangaika hangaika, sijui kafanyaje marehemu ndo huyo. Nipo pale kitandani. Nataka nipige kelele siwezi. Yaani kuhangaika siwezi. Yaani siwezi kufanya chochote, lakini yani ni kitu sasa ni kinakuwepo kama sio tena ndoto, ninaona kabisa. Umeona? Naona kabisa hivi, naona kabisa. Sasa kwenye kabati la nguo mimi nilitundika kanga niliyoogea. Nikaiweka hivi kitenge. Hapa ndo sehemu ambako kaburi ipo na mawe mawe yapo. Sasa ile kanga ilivyoning'inia pale kwenye mlango wa kabati, mimi naona kama kuna mtu mweusi kasimama pale. Yaani hayo ni mawenge yote ananijia kwa wakati mmoja. Naona kama pale kwenye mlango wa kabati kuna mtu kasimama afu mrefu kaanzia juu mpaka chini, lakini ni kitenge kile nimekiweka. Nahangaika kujinasua, nahangaika kujinasua, nahangaika kujinasua, siwezi. Sasa inafika sehemu eti jeneza linaletwa, jeneza langu mimi linaletwa, linaletwa hivi, watu wanaanza kushauriwa, wengine washuke kaburini ili wafanyeje, wanipokee.
Pokea kuzika. Anasubiriwa.
Anasubiriwa, na kule wanasemaga bila mjomba mtu azikwi.
Azika.
Kuna mjomba wangu alikuwa hajaniaga. Sasa ile muda ambapo anasema kwamba wekeni mwili wa marehemu ili watu washuke waupokee, na ndio temu ambao mjomba anafanyaje, anatokea watu akasema kwamba mjomba inabidi afanyeje, afunguliwe amuage.
Anatokea.
Umeona? Wakafungua ile sehemu ya hapa kwenye kichwa. Walivyofungua ni mimi kabisa. Yaani ni mimi kabisa.
Unajiona.
Najiona kabisa, yani ni mimi kabisa, nimewekewa hivi na pamba eti nimepauka, yani nimekuwa marehemu, yani kabisa, yani ni mimi. Yaani ni mimi kabisa, nimevalishwa na kijora changu cheupe. Yaani ni mimi huku juu ya kichwa nimesokotewa hivi. Kijora sio ile sanda, kijora. Yaani ni mimi kabisa najiona. Alafu sasa watu waliokuwa wametangulia kushuka kule kwenye kaburi ili wapokee jeneza, sio ndugu zangu mimi. Yaani sio watu wote ambao mimi nawafahamu, ni wale watu mabosi nakofanya kazi, wale Waarabu ndio wameshuka huku kaburi. Wapo wameshuka kaburi la Wakristo wamevaa kanzu nyeupe. Wanaongea tu mleteni, yaani wanaongea ongea kipemba pemba, yani nyie mwachelewesha mleteni. Mimi ndo nachelewa. Mjomba anazingua, yani nizikwe zikwe haraka haraka. Yaani nikawa najaribu kujinasua roho yangu nijinasue, lakini nina usingizi mzito, alafu ile hali ya kushindwa kweli kupumua ndio ipo tight. Sasa kwa wakati huo nilikuwa sioti tena, yani nimeamka hivi kabisa, nimeamka hivi na najua kwamba nikilala sikupumua ndo ngumu, lakini nikifanikiwa kukaa hivi au kusimama ile hali inafanyaje? Kunyanyuka siwezi. Kifuani hapa pananiuma. Yaani nasikia kama hapa kwenye ninavyovuta pumzi, pumzi hainitoshi. Na yale mazingira ya pale sasa kusema eti kuzika tena, yani pale chini panachimbiliwa kaburi hayapo. Yaani pana sakafu tu, pana tiles kawaida. Lakini kupumua mimi siwezi, nahangaika. Nahangaika nikae hamna. Simu ipo pale chaji, nawaza ninyanyuke nichukue ile simu nimpigie mtu simu, siwezi. Yani watu wanasemaga wanaota wanakabwa, lakini mimi sikuwa naota eti nimekabwa hapa kwenye koo. Hapana, mimi ni hapa hivi kwenye kifua. Kama yani sijui nikwambie nilikuwa najisikiaje. Yaani kila nikijaribu kuvuta pumzi siwezi. Kila nikijaribu kuhangaika nikae nisimame au nikimbie nje siwezi. Yaani siwezi kufanya kitu chochote. Hasa nikawa nasikia ni kama yani kama hali fulani hivi kwamba nitapoteza fahamu, nitapoteza fahamu. Kule ndani kuna mtu alinipaga visanamu. Hivi visanamu sijui unaambiwa cha Mtakatifu Yosefu, sijui cha Bikira Maria, ni visanamu fulani hivi vya plastiki. Nimpelekee mtu, nilivyompa mtu akanipa kimoja, wanasema sijui cha Mtakatifu Yosefu. Sasa mimi nikiwaga na mambo yangu, labda nataka ninywe kamnyeso, ile mdoli namgeuza hivi anakuwa anioni, yani anaangalia huko. Yaani namwekaga anaangalia kwa
Mtu asikuharibie, asikutoe kwenye mudi.
asinione. He.
Sasa mimi nakuaga na imani sana na vitu vimsalaba na viogopa, siwezi nikafanya kitu kibaya mbele ya msalaba, au hata niko na jambo langu nataka nilifanya afu labda kuna Biblia naitoa naiweka kidogo, yani ili Mungu asione nimemdharau, unaelewa? Sasa mimi Mtakatifu Yosefu nilikuwa nimemgeuza asinione, kwa sababu that night I was nilikuwa na business zangu za ujana kidogo nilikuwa nataka nizifanye.
Asikuone.
Alafu Mtakatifu huyo Yosefu akawa amenigeukia, ikabidi nimgeuzie huko ukutani.
Mm.
Umeona?
Ndio.
Umeona, mimi nikawa sasa natamani anigeukie lakini haiwezekani, mimi nimemgeuzia kule. Umeona? Kwa hiyo sasa mimi nikawa nahangaika, natamani hata ule mdoli ungekuwa umegeukia sehemu yangu, lakini kama vile watu tukienda kwenye kusali wanasemaga roho wa Mungu akaagi mahali pachafu. Kama hauna utakatifu ndani yako hata roho wa Mungu hayupo. Kwa hiyo hata kushambuliwa shambuliwa hivi na nguvu za giza unakufa kweli, watu wanakuminya unakufa. Nilihangaika, unajua nilihangaika. Nilihangaika, nikahangaika, nikahangaika. Baadaye ni ile dakika ya mwisho paka naanza kusikia ganzi. Vidole viligandia, ile hali ya kutaka kusimama paka vidole vilikunjamana hivi. Ukifanya hivi havitoki. Ndo naamka nikasimama. Ushawahi kunywa maji hivi muda mrefu bila kushusha? Alafu ule muda unashusha hivi kopa, alafu huku na maji unataka uyameze, huku wewe inakusumbua. Ndo nikakurupuka vile. Ilikuwa kama saa 7 tu hivi. Yaani nililala mapema lakini ile ndoto ilikuwa ni ya muda mrefu. Nikajikuta nimekaa tu hivi. Nilivyojikuta nimekaa huko ndani kuna kuaga kuna Biblia ya msichana tulikuwa tunakaa naye ameiacha. Nikaishika. Sina imani, sina nini, nikaiweka hapa kwenye kifua. Naema vibaya vibaya, nachukua simu natoa loki nimpigie bodaboda. Nahisi niende hospitalini kama ile hali inanizidi. Yaani nilikuwa naogopa tu kwa sababu kwanza yani nilianza kusikia dalili hizo toka moyo unaenda mbio sijui nini hivyo. Nikachukua simu naema bado vibaya vibaya najitafuta. Nikatulia nikaanza kuhema taratibu. Kuhema taratibu mpaka nikaanza kuhema sawa. Nikampigia bodaboda nikamwambia bodaboda unaweza ukaje unipeleke sehemu panaitwa One Health, ni kama hospitali moja tu. Umeona? Iko jirani kwamba unipeleke. Akaniambia usiku sasa hivi mimi nishapaki afu pikipiki silali nayo nyumbani. Na ni bodaboda ambaye sijamtumia muda toka nimeenda kwenye hiyo kazi. Kwa hiyo hata ule urafiki sana wa kusema naweza nikamtoa ndani usiku umepungua. Kaka akaniambia tu bodaboda sijalala nayo, unajisikiaje kwani? Nikamuelezea, akaniambia jikaze tu asubuhi itafika. Ndani nilipaona pabaya, nikatoka nikakaa nje kwenye ngazi usiku huo saa 7. Yaani ndani nikapaona pananitisha. Nikasema ngoja nikae nje kidogo, kuna na nini na hewa nzuri. Nikakaa nje nikasema hapa kuliko yani kesho kukikucha siwezi nikalala humu ndani mwenyewe, bora niondoke kule kazini. Kulala hupo hapa ndani mwenyewe sio kweli. Basi Mungu akasaidia, ikapita saa 8, saa 9, saa 10, saa 11, saa 12 nikaanza kufanya usafi. Sikulala tena. Nikaingia kusafisha, nikamaliza, nikafua, nikafanya, nikampigia yule dada nikamwambia nitarudi jioni. Kwa sababu alikuwa ameniambia uende upumzike, urudi hata kesho kutwa. Ukipata chance ya kuondoka hivyo uende kabisa ufanyeje? Upumzike. Nikampigia simu nikamwambia mimi nakuja jioni saa 10. Akasema yeye mara hii umepachoka. Yaani ingekuwa ni mimi ni wewe ndio nisingerudi kabisa, ningerudi hata kesho kutwa. Nikamwambia narudi bila kujua kwamba mimi nawaza usiku nitalala mwenyewe na zile hali zitafanyaje? Zitanitokea. Basi nikasafisha nikamaliza, ikafika kama saa 5 nikawa nimeshasafisha kila kitu, nikaingia kulala. Asubuhi ninaenda mchana saa hiyo. Nataka nilale. Nimelala tena tu hivi, yani hata sio muda mrefu. Yaani hata kama dakika 10 hazijapita, ndoto zinaendelea.
Mhm.
Yaani ndoto zinaendelea pale pale. Mara nakimbizwa, mara hali yangu mbaya eti niko hospitalini. Yaani ndoto andika bandua zinakuja vipengele vipengele vipengele, lakini zote target ni moja, mimi nakufa. Yaani kwenye hizo ndoto sitoki. Nakufa. Yaani siondoki kokote. Nikashtuka, nikakaa nikasema ustazi yule ananitisha, ile alivyoniambia nimpe 150,000 akanunue mbuzi. Labda mimi ndo nataka anipige kwa staili hiyo. Nikampigia simu nikamwambia ustazi, mimi naota vibaya vibaya. Sasa sijui nirudi kule kazini au nije. Ustazi akaniambia wewe njoo na 150,000 tufanye hilo jambo kwa haraka. Mimi kweli nilikuwepo na kale kahela ambako nakabania, ambako nimesema nimalizie afu ndio niende huko tua ngoma. Yaani ni Mbagala. Ni Mbagala kwenye hiki kiwanda cha Darling. Hiki kiwanda cha Darling hapa.
Watu kwanza wanakulipa kwa siku na ni uhakika. Ndio nilikuwa nimepata mchongo hapo. So, yani maeneo hayo. Mimi nilivyopata ile sekeseke na zile ndoto zinavyoniandama mpaka mchana, nikachukua kweli ile hela, nikamwambia ustazi nakuja nayo. Nikaenda paka kwa ustazi. Kufika tu ustazi ananiambia umeota hivi hivi na hivi, pale unachukuliwa. Mimi nikamwambia lakini ustazi, kule kuna skendo za watu kuchukuliwa lakini hawalogwi. Nasikia wanatolewaga figo, sijui na nini. Mimi naanza kumwambia sasa. Hayo mambo ya kusema sijui uchawi wa kukuloga sio kweli. Ustazi nikampa ile hela, alivyokuwa mjanja akanambia wewe mimi siwezi, mimi wewe tangulia, swala la mbuzi kuchinja kila kitu nitalifanya mwenyewe. Unajua hapo hamna kitu kama hicho, ni hela inachukuliwa. Yaani mtu anakuambia eti hiyo mbuzi hatuinunui, nitainunua nitafanya kivyangu vyangu. Hapo ujue hakuna kitu kinafanyaje?
Yaani wewe mwenyewe huoni.
Uoni iko kitu sijui kama kinafanyika ama akifanyike. Lakini nikasema amna, imani nyingine watu wengine wanaweza wakafanyaje wakakusaidia, kwa sababu mimi kuna mzee mmoja yuko Bagamoyo na anakwambia changamoto yako na unampa pesa na swala lako linafanyika linaenda vizuri. Mimi nikasema kwanza akasema ana uzuru, kuna sehemu anaenda sijui kwenye msiba sijui kwenye nini. Sawa, mimi nilipotoka pale nikaogopa kuondoka nyumbani, nikanyosha kazini. Nikafika nikakuta yule mama yupo anafanya fanya shughuli za jioni hapa na pale. Basi mimi nikakaa nikaendelea kupiga piga story, kumwalisia mtu maswaibu alionikuta eti sijui hapa pana hichi hichi na hichi, hamna. Nawaza tu hizo wiki mbili ziishe nipewe na hiyo hela mimi niende huko huko kiwanda cha nini nilichoelekezwa. Alafu hicho kipindi walikuwa wanatoa 15,000. Walikuwa wanatoaga 10,000 na per day ya.
Per day.
Na walikuwa hawajaanza kuitisha sijui mambo ya NIDA sijui nini tofauti na sasa hivi. Unaenda na vitambulisho sijui vitu gani, mambo mengi.
Mambo mengi.
Hicho kipindi ilikuwa unaenda tu ukidabo usiku unatoka na hela nzuri. Mimi nilikuwa nimeambiwa ambiwa hivyo, nikasema ai, ni kitu kizuri. Sijamwambia mtu yoyote. Usiku shughuli zikaendelea kawaida, nikalala kule sikuota, sikupata changamoto. Siku ya pili nikalala sikuota, sikupata changamoto. Siku kama zikapita siku 4 siku 5, watu wakawa wanatakiwa waende kusafisha nyumba wale wanahamia. Yaani sio nyumba yao tena ya kupanga kama ambavyo tumehama kule, sijui ni apartment za kupanga, kuna sehemu walijenga Kinyerezi. Wanatakiwa watu wakaenda wakasafisha, wanahamia kwenye jumba lao. Mimi na mambo ya vumbi sipatani. Kwa yule mama akanitoa kwenye bajeti ya watu wanaoenda kule. Kwa hiyo mimi nikawa nimebaki pale. Na hao wote watu familia yote walikuwa wanaenda. Yaani wanaenda wote kushiriki mambo ya usafi, kupanga vitu. Hizi apartment nyingine walizopanga unaingia tu na nguo zako. Kuanzia sijui mafriji, masofa, vitanda, vipo humo humo. Wewe unaingia tu na
Nguo zako
yani hizo apartment za sasa hivi hivyo sijui za huko wapi ziko full.
ziko full.
Ukienda tu unaingia na sasa huko watu ndio walikuwa wanaenda wamefanya shopping, wanaenda kupanga nyumba nini. Watu sawa, marafiki zangu wananihadisia yani huku kazi zipo. Bora ulivyobaki huko tunapanga upya sijui nini na nini. Mimi nimebaki na ule mtu ambaye sio muongeaji. Ule mtu ambaye mimi namuota ananiongelesha ongelesha kwenye ndoto ni muongeaji, lakini kikawaida aongeaji.
Haongei.
Nimebaki naye, shughuli zimeisha, mimi nimewasha zangu TV naangalia masinema ya Netflix hapo. Internet ilipo la uhakika. Nimekaa, kaja akakaa naye hapa tu pembeni. Akaongea tena, anaongea tu Kiswahili. Akawa ananiongelesha, akaniambia ni Mwarabu.
Naye ni Mwarabu.
Hao wengine wanaongeaga Kiswahili cha ovyo ovyo sana, lakini wanaongea sana Kiarabu na Kiingereza kwa mbali, lakini most of time yani ni yani, alafu wale ni watu wa Yemen. Kama ni watu wa Yemen, kama Yemen au Saudi Arabia, yani wamechanganya. Yaani kati ya hizo sehemu mbili walikuwa wanasema wamechanganya sijui Yemen na Saudi Arabia. So hawa Waarabu tunasema sijui Waarabu wa India, sijui Waarabu wa Somalia hawa.
Waarabu wa Oman.
Wale wanasema ni wa Saudi Arabia walikuwa. Huyo mama sasa ndo amekaa nao muda mrefu. Basi nikawa naye, nikakaa naye pale, akaniambia uliondoka mbona umerudi siku za karibuni? Nikamwambia hamna, nikajikuta tu nimemwambia kule yenyewe kulala mwenyewe naogopa. Yani ile neno likawa limenitoka. Sijaweza kuyumbisha yumbisha kwamba sijui, nikasema mimi nimelala nyumbani kule kulala kwenyewe nafanyaje? Naogopa, ndio maana nimerudi. Akaniambia leo watu hawapo, ngoja nivute sigara. Sijui toka mimi nimemuonaga kule sijui kujua hata kama anavutaga.
Sigara.
Akatoa sigara akaanza kuvuta. Kavuta sigara, akavuta sigara. Akaniuliza huko kuna kitu cha kunywa? Kama yani ulabulabu upo? Nikamwambia upo, akaniambia. Yani wanaokunywaga ni wengine na wanakunywaga siku ambapo kuna wageni, lakini wanavuta sana shisha.
Shisha ndo naonaga most of time wote wanavuta sana. Mitungi mitungi, watu wa shisha wanakuja sana kuweka zile nani flavor zinakuja, unakuta nini, hata kuna huyo mama anajua kutengeneza shisha wanaweka. Pia mimi nilikuwa najifunza kufunga ya mpaka sasa hivi currently shisha naweza nikatengeneza mpaka nikaiwasha hivyo. Kaleta shisha sasa na siku zote anakuambia hata mtoto ukitaka ongea vitu vingi mnunulie vitu vizuri vizuri, ataongea sana. Kawasha sigara ya kwanza kanitembezea, nimevunga. Lakini sio kwamba sigara siitamani, naitamani.
Anakuringishia.
Ananiringishia tena double click, emphasis double click. Nikaona so kweli. Nikavunga, so unajua usijae sana mtu akakujua sana. Alivyonitembezea nikakataa. Lakini deep inside I feel it, unaona.
Naitamani.
Naitamani kuwasha kidogo. Alivyosema swala la shisha nikaona we, so kweli. Nikamwambia shisha kwanza si mimi ndo niliifunga. Kwa hiyo lazima ni text kama flavor alizotaka hizo mint alizotaka nimeziweka sawa. Nikapiga piga ya kwanza, ya pili, ya tatu ikawaka, akawa anavuta. Mimi akaniambiaje sigara zangu, hata nikificha sigara zangu kama unavuta usije ukavuta sigara yangu hata hiyo moja.